Tenda miujiza.
Neema yako yatosha kwa maisha yetu.
Usiache Mungu saa ipite bila kutenda miujiza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini. Mbona unajisumbua sana? Yesu ni dawa kwa maisha yako. Unajitesa sana, solution iko hapa karibu. Unakula chakula unaiacha kinywani. Meza chakula usikie utamu ya chakula, itakuwa afya kwa mwili yako, itakupatia nguvu. Unaenda kunawa kwenye mtoni, nawa tu miguu, ingia ndani ya mai katikati, ingie ndani, utie mai anze kichwani, mwili yote utasikia utamu ya mai. Ukinawa kipande utasikia utamu ya mai. Ndio maana natafuta kuambia kwanza, unajipatia Yesu nusu, upatie maisha yako yote, apate nafasi ya kwanza maisha yako, utaona mafanikio. Unaomba kila siku, kila siku unaomba. Mbona neno lake linatuambia ombeni lolote kwa jina langu mtalipewa, kama maneno yangu yanakaa ndani yenu, nanyi mkikaa ndani yangu. Kuko condition, neno langu likikaa ndani yenu, nanyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote kwa jina langu mtalipewa. Kwa nini haupataki? Maneno ya Mungu inasema unaomba vibaya, wala neno la Mungu halikae ndani yako, uko tu na nusu. Mimi nilimwambia Bwana, nachoka kusikia habari zako. Wanatuhubiri kila siku, Mungu ni mwema, Mungu ni pendo, Mungu anaponya, Mungu anaweza. Nikamwambia nachoka. Neno lako linasema ukinitafuta kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote utaniona. Nikasema Bwana, napenda nami nikuone. Kwa kweli nimemuona Bwana, nimeona mkono wake. Bwana sifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kufika mahali hapa. Nasema asante, maana amenifungulia huu mlango, si kwa nguvu zangu, ila ni kwa rehema zake. Nasema asante kwa pasteri tena kwa kunipokea. Nilimpigia tu simu, hakukuwa hata na mashaka, weye, je, ulishahubiri? Mbona hatukujui? Lakini alikubali directement. Pasteri, unajua ungekataa, Mungu angekuadhibu. Ulifanya vyema, Mungu akubariki. Sitaacha kusema asante kwa baraza. Mbarikiwe sana, Mungu awabariki. Mungu wa Estere, Mungu wa Hana, Mungu wa Sara, Mungu wa Debora, ndiyo Mungu wangu, ndiyo Mungu wa kanisa, hayabadilika, angali anatenda kazi. Ndugu zangu, kanisa nililotoka ndani wanawasalimu. Mimi jina langu Mireille Mitamba, ninaolewa, nina mume, nina watoto watano. Moyo wangu umejaa maneno sana kwenyu, lakini habari njema ninayo kuambia kwamba Bwana Yesu anawapenda sana, anawapenda sana. Asingeliwapenda singelikuwa hapa leo, lakini Mungu anawapenda, anawasikilia hamu, shauku. Ile muda uko unapoteza kila saa kutelefone, uko naandika ma SMS, unakimbia milima mabonde, unapoteza muda wako bure. Bwana Yesu anapenda umuite, upoteze muda wako na yeye, utaona mafanikio. Mupe maisha yako, mupe nafasi ya kwanza. Mwanadamu sawa vile waimbaji waliimba, mtegemeaye mwanadamu alaaniwe.
Mwanadamu anaweza kukudécevoir. Unampatia nafasi yako ya kwanza mume wako, leo anaweza akakudanganya, anaweza akakuacha, anaweza akakufa, lakini ukimpatia Yesu nafasi ya kwanza, yeye hakufi. Yeye iko tu pale. Banyarwanda wanasema nshuti nziza, rafiki mwaminifu, rafiki wa haki, hawezi akakudécevoir. Nina maneno, misa ya kwanza nilisema kwa ajili Mungu anauliza kwa kanisa lake, angelihesabu maovu ni nani angesimama? Nani angesimama katikati yetu? Walimletea mwanamke aliyekutaniwa na uzinifu, wakamwambia Yesu, mhukumu mwanamke huyu. Bwana Yesu akaangalia chini, akawaambia, yule ambaye hayafanya dhambi aanze wa kwanza kumtupia majiwe. Aliposimama hivi akakutana wote wanaenda, sababu dhamiri zao ziliwashitaki. Hakuna asiyefanya dhambi. Sasa kwa nini unaona dhambi za mwenzenu hauoni zako? Hiyo ndio niliohubiri katika ibada ya kwanza. Na ninayo neno ingine nasema, Bwana Yesu anauliza, je, mnampenda? Je, ni kwa midomo tu? Yeye sijui, utajua. Anasema, je, mnanipenda? Kumpenda Yesu ni nini? Ni kujitwika msalaba, kumfuata. Kufuata Yesu ni msalaba. Kama hujasikia ile msalaba, maanake hauyampenda. Aliangalia juu, akakuta, akaona Lazaro, akakutana Zakayo. Zakayo iko juu. Bwana Yesu akasema, mbona uko juu sana? Unanishinda urefu. Zakayo, shuka upesi, sababu leo nitaingia nyumbani mwako. Zakayo hangalishuka, Bwana Yesu hangeliingia nyumbani mwake. Zakayo alishuka. Na wewe dada yangu, mama yangu, kaka yangu, baba, shuka, nyenyekea, jitulize, ondoa kiburi, haifai, haina faida. Tupendane, tusameheane, tutamuona Bwana. Bwana asifiwe. Nengine neno ninayo ni kwa ajili ya wamama, lakini sina wakati. Naambia wamama ni funguo. Siku hizi tuna shida katika jamaa, katika nchi, katika kanisa. Wamama, nadhani tunalala sana, tunajidharau sana. Si basi na mie niko ningali nishakuwa mzee, ningali jeune. Hapana, kwa Mungu sisi sote ni sawasawa. Tumia karama iliyo ndani yako, utatenda miujiza. Shika injili ya Yesu, shika maneno ya Yesu, utaona maajabu. Ninajaa maneno sana mengi, moyo wangu umejaa. Nitasema, saa zikipita mnielewi, na nitachanga vitu vyote. Maneno niliyokuwa nayo sitarudi hata na moja, na nitayachanga changa yote. Bwana asifiwe. Tutasoma neno la Mungu katika, tutasema maneno ya asubuhi, kisha tutaendelea. Lakini mbele ya kusema, ninasikia moyo wangu nishuhudie kwanza makuu ambayo Bwana Yesu amenitendea. Mungu ameniinua sana. Nikijiona hivi sijikubali, nasema mimi ni nani Bwana? Critère gani umeitia kusudi uniinue, kusudi unikumbuke? Sikuipata, lakini kwa neema zake, fadhili zake amenikumbuka, na wewe pia anaweza akakukumbuka. Nilifika hapa mwezi wa 4, nilikuwa na mimba ya miezi 6 hivi. Nilikuwa na programu ya kwenda kuzalia Europa mwezi wa 5. Nikafika hapa Bukavu, nikasema nilage wazazi sababu nitafanya muda mrefu. Nikafika hapa, nikafanya inga moja, nikarudia, tunatumika Rwanda kwa hizi siku. Kufika hapa nikasikia vibaya sana mwili wangu, nikasikia shida, nikasikia magonjwa, nikaenda ku urgence kwenye hospitali. Kufika kwenye hospitali wakaniambia, "Mama, unatazala." Ah, mimi natafuta zala juu ya nini? Mbona mimba haijakomaa? Utazala, hatuwezi kukusaidia. Mbona niko napenda niende Europa kama mimi mwezi wa 5 ni nini? Tukatoka Ruhengeri, tunabaki Ruhengeri, tukaenda mpaka Kigali kwa hospitali kabisa. Ile hospitali ni ya kwanza vraiment, ukienda pale soins zote ziko. Wakanitunza, wakasema, "Hata mama, hatutakusaidia tena kitu, imekuwa mwisho. Utazala, tutangoja uzale." Basi mimi nilikuwa nangoja muujiza. Sasa Mungu, uligabula bahari ya Shamu, Baba, uliponya wagonjwa, ulifufua wafu, nitendee na mimi muujiza. Huyu mtoto wangu nampenda sana. Basi nikazala. Mtoto alikuwa mdogo sana, alikuwa hajakomaa. Waganga wakatuambia akifanya miniti 30 ni ya mingi, atakufa na hatuwezi hata kumfanyia kitu. Nikasema hata hakuna bibi nashinda kama Mungu atanitendea tu. Après saa moja bakatuambia mtoto anakufa. Nilikuwa siyaelewa bitaweza kuwaje. Basi bwanangu kwenda kuangalia, akutana mtoto angali anapumua. Nikasema, Mungu, ungali unatenda, utatenda.
Mtoto akalala siku moja mu mapare yetu, lakini sasa ilifika saa 5 ya mchana mtoto akakufa. Nikasikia huzuni, nikasikia uchungu, lakini nikasema, Mungu, ni wewe umetoa na ni wewe umetwaa. Kwa kweli Mungu alinipa nguvu ya ajabu, nikasema jina lako libarikiwe. Mkristo, furahia mateso ulio na, furahia shida ulio na, furahia majaribu yako, mtukuze Mungu, mshukuru Mungu, usinyamaze, sababu Mungu ana mpango. Vitu vya mingi kwa kweli vinafika, kukosa nguvu za giza zinakuyaka, lakini mimi nilielewa kwamba ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndio alipenda ile mambo yanifikie, sababu nilikuwa watoto wangu niliowafuatisha ni wa mapasha, walikuwa na miaka 4. Mwa ile miaka yote sikukuwa napenda kupata mtoto. Nilitumikisha akili zangu zote ambazo Mungu alinipa, sipendi nipate mtoto. Niko na maprojet zangu, nilikuwa shakuwa na projet, nitavoyager, nitafanya hivi, sipendi kupata mtoto. Kisha baadaye nishafanya projet zingapi, nikaanza sikia hamu ya mtoto. Sawa vile ni mimi nimepana mtoto, sawa vile ni mimi nime, vraiment tuna ujinga sana wanadamu. Mungu atuhurumie sana. Mtoto nikapima madawa tu, nikaona Mukwege, nikaona ba spécialistes Europe, nikaambia kwa nini mimi sipati mtoto? Ninatamani mtoto. Akaniambia hakuna shida hata moja, wewe usubiri tu. Nikakia beba ile mimba, mtoto nilimpenda sana. Mungu aliona nilimupa kuna mara nafasi yangu ya kwanza. Sikuwa hata tena naomba courage, sikukuwa na, nilikuwa naona tu ule mtoto, tu ule mtoto. Njo ule Mungu alibebaka. Sa alikufa, Roho ikaniambia, Mireille, omba. Uko majaribu ya mingi, nguvu za giza ziko nyumbani mwako, omba. Nikasema ninamaliza kuzala, mbona nikianza funga nitagonjwa bwaki, mbona nitaharibika? Omba. Nikaomba siku moja. Akaniambia tena omba siku posho mzima. Donc niko naomba, mimi nafunga mpaka 18 heures, mimi nakula. Lakini utakula tena nini? Estomac inakuwa kidogo. Lakini nikasema Mungu, ndaomba. Nikasikia hamu ya maombi. Roho ikaniambia umalize après mwezi moja. Nikasema mwezi moja, mbona ndaharibika? Lakini hapana. Niliona mwili yangu, watu wananiambia, Mireille, mbona unapendeza? Mbona na nguvu ya batumishi yangu wako tena wanafanya kazi. Upendo ikaniingia, furaha ikaniingia, nikaanza tumika nguvu kushinda wenye wiko wanakula hata. Nikaona Mungu ananitendea miujiza. Roho, nikazana nitamaliza le 30. Ile le 30 nikabakia mchumba yangu, nikasema kuna mara nitakufa, sijui ni nini, nikajiuliza vitu vya mingi. Ile siku nilipata neno moja katika maombi, neno moja ya kuhimiza Wakristo. Ikanipatia mfano sisi ambao tunasafiri nchi za mbali. Mbele usafiri, unapaswa kuwa na kitu ya kwanza ni passeport, iko sa carte d'identité yako ya kusafiri nayo. Kitu ya pili ni visa. Ile nchi ambayo unaingia, ambayo wanatia, unapenda kwenda ndani, wanatia cachet kukuambia kwamba tunakubali uingie. Kitu ya tatu ni ticket. Unapaswa kuwa na ticket yako. Na neno niliyoipata inabaki sasa, wewe ni kwenda kwenye uwanja wa ndege kuchukua ndege. Neno nililolipata hiyo siku ni kusema kwamba Bwana Yesu amekwisha kutulipia yote yote. Tuko na passeport, tuko na visa, tuko na ticket ya kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini neno moja ambayo imebaki ni kwako sasa. Ukichelewa kwenda kwa aéroport kuchukua ndege, hiyo ni shida yako ndugu yangu. Ufanye angalisho mbele uende kwa aéroport, unapaswa fika pale saa 2 kusudi ndege isikuache. Ndege ikikuacha, ile matike yako vyote vinakufa bure, wala unalipa amende ya mingi. Mbinguni njia ni wazi. Kwetu inabaki tu shughuli shughuli nyingi nyingi, utachelewa ndege, ufanye angalisho. Hiyo siku nilipata hiyo neno, nikawaza ninaacha. Roho ikaniambia, nikasikia nafurahia maisha ya mafungo ya kuomba, nikaipenda sana, sikujiangalia tena. Watanisema, unaona shetani anakwambia utaharibika mwili, mbona utakonda, mbona watakuchekea. Ile yote nikasema bacheke, baseme, sijali, namtaka Yesu. Bwana asifiwe. Watu wakaniambia, Mireille, mbona unakonda, uko na souci? Nikasema niko na souci ya ajabu, niko na souci ya Yesu wangu. Ndugu zangu, Yesu ni mwema. Yeye aliacha utukufu, akashuka kwa ajili ya kukutafuta wewe na mimi. Anakuuliza leo, je, unampenda? Yeye alikupenda sana, na wewe unafanya nini? Je, unatumika kazi yake kwa nguvu, kwa juhudi? Na je, unajitoa kwa kazi yake? Ingine niliona watu wengi wa dunia, zaidi wamama, franga za mingi wanapenda hata wasikule, lakini waende kwenye salon kutengeneza nywele, mwili. Mwili inatusumbua sana sana. Nilipokuwa Europa, nafanya kazi ya kinganga huko, Wanawake walikuwa wanakuja kusudi wawatengeneze tumbu, eh? Tumbu ni ya kabambi, hapendi, anakuja wanafanya maopération na maopération kusudi akuwe na ventre plat, maana tumbu ya isinani. Wengine wanakuja waongeze kifua juu ya beauté, wengine wanawanyorosha sura kusudi wasizeeke. Vitu vya mingi niliona, nikasema Mungu, nikaishiwa, watu wanafanya masacrifice ya ajabu kwa ajili ya mwili wao. Sisi tunafanya nini kwa ajili ya Yesu wetu ambaye atatufikisha mbinguni, ambaye alisema mahali nilipo nanyi muwepo? Ndugu zangu, tunafanya nini? Mbona tunafanya kazi ya Mungu kwa uregevu, kwa manunguniko? Mama fulani lete chakula ukalisi, unaanza sirika, mie ni nani? Unampenda Yesu kweli? Yesu anasema ukiona adui yako mpe chakula. Mbona unasema mi siwezi, ule mama siwezi msemesha, ule bale njo baliua baba yangu, bale njo baliua mama yangu, mimi siwe. Je, unampenda Yesu? Mkaribishe nyumbani mwako, msamehe. Penye tuko tunaona ni bure, vitapita. Naona maisha ni yenye maana ni kumtumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristu na kufa faida kwa kila Mkristu. Wala Mkristu wa kweli, sababu kuna Wakristu tu na kuna Wakristo wa kweli. Mkristo wa kweli ni katika shida, katika jaribu, katika matatizo, hajali, iko naona utukufu ambao utakuja. Benye tuko tunapita ni vya Mungu, tuko naona. Bwana asifiwe. Nitasoma basi neno la Mungu katika Zaburi 130 mstari wa 3.
Zaburi 130 na mstari wa 3 inasema, Ee Yahweh, kama ungekumbuka maovu yetu, nani ye Bwana wetu angeweza kuishi? Amen.
Amen. Tena baba, tutaendelea tusichoke. Katika Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mathayo sura 7
Kwanza mpaka wa 5.
Msiwahukumu wengine kusudi Mungu asiwahukumu ninyi vile vile. Kwa maana mtahukumiwa kufuatana na namna mnavyohukumu wengine, na kipimo kile mnachowapimia wengine ndicho kitakachotumiwa kwenu vile vile. Namna gani unaona vumbi inayokuwa ndani ya jicho la ndugu yako, lakini haufikiri juu ya nguzo inayokuwa ndani ya jicho lako? Au namna gani unaweza kumwambia ndugu yako kwamba aache umwondoe vumbi inayokuwa ndani ya jicho lake, wakati ndani ya jicho lako mwenyewe mungali ile nguzo? Wewe mnafiki, ondosha kwanza nguzo kutoka ndani ya jicho lako, kisha utaweza kuona waziwazi na kuweza kuondoa ile vumbi inayokuwa ndani ya jicho la ndugu yako. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Mtaenda kusoma kunyumba katika kitabu cha Mhubiri sura 7 mstari wa 20 mpaka 22. Neno la Bwana ni kwetu leo. Je, angehesabu maovu, nani angesimama? Jikumbuke, ukumbuke tangia mamako anakuzala mpaka leo. Kuna saa leo uko mzuri, unasikia communion, wewe na Mungu wako unasikia uhusiano, lakini anauliza, angehesabu maovu yako, je, ungesimama? Mimi angehesabu maovu yangu, singekuwa hapa. Kama sipitaki hata barabara, juu nilishafanya ni vya ajabu sana, vitu ya haya sana vyenye siwezi hata kusema mbele ya watu. Mungu angehesabu maovu yangu, singekuwa hapa leo. Na wewe neno ni kwako, je, angehesabu maovu yako, ungekuwa wapi leo? Ungesimama? Lakini sasa mbona unasumbua ndugu yako? Wewe ni mwenye dhambi, lakini unaona tu ya mwenzenu. Ule dada anakuwa kahaba, ule mama anakuwa kamwizi, ule mama anakuwa kamlozi. Je, ushamuona? Ushamubana? Na kama ulishamubana, shida yako ni nini? Wewe njo kama anauaka wala tuseme kama ni kahaba alipata ukimwi, je, vinakuangalia? Mungu alimfunga Hana tumbu, ilikuwa kwa ajili ya utukufu wake, aombe kusudi ampate Samueli. Samueli akakuwa mtu mkubwa katika Israeli. Na wewe ile magumu, kuna saa Mungu aliona utakufa, wala anakuambia uombe. Mungu ana mpango, tusihukumu, tusiseme mingi wamama. Zaidi wanasema sisi wamama walokole, kama walokole wa Pentecôtiste, tunasema mingi sana, tunajaa maneno, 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 maneno. Ndugu yangu, hizo ni nguvu za giza. Shetani anapokuambia sema huyu mama fulani, sema huyu, mwambie wrong number.
Ha? Wrong number, maanake unajikoroga na namba, nimebadili maisha. Shetani anajua kama watu wanakaza mwendo kwenda mbinguni, wanampenda Yesu, anawaletea kale kazambi kadogo kwa kinywa. Anasema, "Nikipitia pale nikisema havina problème, habataniona niliiba, nilizini." Hapana, shetani ni mubaya. Shetani kazi yake ni kuharibu, kuvunja. Usimsikilize na usimupe nafasi atawale maisha yako. Tunawahukumu, tunasema wengine, ule baba ni mwizi. Neno la Mungu linakuuliza wewe, je, hauko mwizi? Hauyaibaka? Ujiulize bien. Ah, mimi siyaibaka, juu habayakuonaka mu njia, mwizi asulubiwe afe. Lakini je, unamtolea Mungu cha kumi yako kawaida? Je, malimbuko ya shamba yako unayatoa? Hayo nayo ni bwizi. Ndio maana neno la Mungu, tusihukumu, tusione makosa ya wengine, sababu sisi wenyewe nasi tunafanya makosa. Kuna saa tunaifanya bila kujua wala tusipokuwa kujua, lakini katika Mhubiri wanasema zamiri zako, ukishasema neno ya mbaya, zamiri zako nazo zinakwambia, lakini si na wewe unafanyaka hivi. Kama Mungu anakutumikisha, zamiri zitakosesha amani. Tusihukumu, tusije tukahukumiwe. Unaambia ule ni mwizi, wewe kweli wakitumia mishahara kwa wa femmes violées wala kwa wa orphelins, hautiake mfuko yako. Unaniambia mtu anakulia mu kazi yake, si ndio? Mtu anakulia mu kazi yake. Juu nini haubibebake na watu wote biko wanaona unatwala unabeba? Mimi natwala hizi franka wala mimi natwala hii masaki ya, mbona unabebaka usiku wala uko nafichika? Hata mwalimu ku masomo banatoa machaki, analeta machaki kunyumba, ile nao ni bwizi, juu ulibitia mfuko ulifuchika, nao ni bwizi. Tusione watu ni wawizi tu, na sisi wenyewe kuna mara tunaiba, na kama hauibaki kuna saa unauaka. Ninajua wamama wengi ambao wanaolewa lakini wanatosha mimba na wako ndani ya nyumba, ni wengi sana. Na wewe uko muuaji. Usione wauaji, si Wanyarwanda ni wauaji, na sisi pia hapa ni wauaji. Tusihukumu, tusije tukahukumiwa, ndugu yangu. Kama useme mwingine ni muuaji, na wewe Mungu hata kunani. Kama usamehe, neno la Mungu nasema, na wewe hautasamehewa. Ile ni neno la Mungu. Tunaona wengine, kaka mmoja alikia akaniambia, ule muyomba anafanya nini mudunia? Mbona anatesa watu? Mungu angemuua hata aende, juu anatusumbua. Si naye alishamuua. Tunazania wauaji ni wa kuingiza tu kisu, tunaua mingi kwenye midomo yetu. Tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Tunakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yetu. Mbona hatuiondoi boriti iliyo ndani ya jicho yetu? Boriti nilijiuliza nayo ni nini na kibanzi. Kibanzi nikaona ni kamuti kadogo ka ngano wala ka mchele, mti ya mchele ni kadogo sana. Boriti niliona kabisa ni mti ya kabambi ya kujenga, ya kusoutenir charpente. Sasa neno la Mungu linasema wewe una boriti, una mti ya pata hapa kulicho yako. Unaonaka ile kibanzi kale ka kidogo kulicho ya mwenye. Mbona wewe ni kipofu? Juu ile boriti vraiment inakufunga licho. Ule wa kibanzi anaweza hata kuona nusu. Unaiona kae? Neno la Mungu linasema wewe ni mnafiki, uko hypocrite mkubwa sana. Ondoa kwanza boriti ndani ya jicho lako, kisha utaona kibanzi iliyo ndani ya jicho la ndugu yako. Ndugu zangu, siku ni za mwisho. Tuchukuliane, ili vya kusema mingi, tulishasema mingi, tulishazini mingi, tulishakaiba mingi, tulishaka kuna saa kuloga mingi, kuua. Nadhani inatosha. Kama Mungu anasema leo, ni sababu anakupenda na anapenda urudilie toba, urudilie mahali ulipoanguka. Inatosha tuliyoyafanya. Usikitazame kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, tosha kwanza boriti ndani ya jicho lako. Tuchukuliane mizigo, tuhimizane, sababu safari ni ya. Usianze sema, "Nyinyi mnaenda huko, naenda mbinguni ya wapi? Nyinyi mnafanyaka hivi." Na wewe unafanyaka nini, ndugu yangu? Jiulize. Na usiniambie ubaambie kwanza, hapana, uniambie kwanza. Uwe unajiona kwanza, sababu tuna mwamuzi mkubwa ambaye anatukataza kuhukumu. Bwana Yesu anasema, "Msihukumu, msije mkahukumiwa." Bwana Yesu ndiye mhukumu mkubwa, sababu siku ya mwisho, siku unakufa, utakuwa we peke mbele ya kiti cha enzi, na matendo yako yatakushuhudia kama ni mema wala mabaya, na mbele za Bwana Yesu. Ule mweko unasema sema ovyo, hatakuwa na wewe. Unambebesha pasteur mzigo, haombeake kanisa. Je, wewe unaombeaka kanisa? Haiko kazi ya pasteur tu kuombea kanisa, kazi ya wachungaji na wewe pia. Kama ulitoka kwako ukakuja hapa, hakuna ambaye alienda kukutafuta, ulikuja mwenyewe. Na kama ulikuja mwenyewe, jitwike msalaba wako, umfuate Yesu. Bwana Yesu anaonyesha njia mbili: kuzimu Kwa shetani wala kwake, lakini anakuonyesha kwamba kwake ndiko kuliko uzima. Anakuambia uchague. Kama ulichagua kufika hapa, usipoteze muda wako bure. Nakusihi sana ujiangalie, uangalie mahali ambapo ulipoanguka. Shetani ni mwivu, shetani ni mbaya, anakuletea kusema sema tu ile tulishaambiliwa mingi. Tujikaze ndugu zangu, tumuone Bwana Yesu. Tusimpokee tu Yesu maisha yetu, sababu unaweza kumpokea Yesu mtu fulani. Par exemple, mimi nilitoka Rwanda nikamuita pasteur, nikamwambia pasteur, natamani kufika kwenye kanisa lako. Pasteur alikuwa kazi kama alikuwa safari kwenye alikuwa. Pasteur angemwambia mwingine pasteur hapa mpokee dada fulani, na yeye hakuniona. Lakini iko sawa vile nilipokelewa na pasteur hapa, nilipokelewa na hata kama hakuniona. Hiyo njo Wakristo wako wamempokea Yesu, lakini wanasikia tu habari, ule Yesu, ule Yesu. Je, umemuona? Muone, onja, utaona kuwa ni mwema. Maisha ya mzuri ni kuwa ndani ya Yesu, ndugu yangu. Hapana kipande, hapana nusu, ni kukuwa ndani ya Yesu Kristo. Tumpende Yesu kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, tutamuona. Isaya sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Aliona utukufu wa Mungu. Iko sana, alikuwa anasikia tu habari, habari, habari. Siku moja anaona Bwana ndani ya hekalu, anaona maserufi wakimwabudu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, mbingu dunia yote imejaa utukufu wako. Pale pale hekalu, milango ya hekalu ikatikisika, moshi ukaingia ndani ya hekalu. Isaya akalia, akalalamika, akasema, ole wangu, sababu midomo yangu ni michafu na ninaishi kati ya watu wenye midomo michafu na macho yangu yamemwona Bwana wa majeshi. Tumwombe Mungu tumuone, tutajitambua, tutatambua kama hatuko katika mapenzi yake. Kaka moja aliniita Europa, nikamwambia kaka, mimi nasikia natoa maisha yangu yote kwa Yesu. Kwa kweli mimi nampenda Yesu sana kupita vitu yote. Akaniambia mbona mitamba, mbona mimi nilizania ulishajitoa zamani. Nikamwambia na mimi nilikuwa nawaza vile. Bwana tusaidie. Na mimi nilikuwa nawaza mimi nakuwa ndani, kumbe niko pembeni. Kama hujamuona Yesu utawaza uko ndani yake, kumbe haujakuwa ndani, uko tu pembeni, lakini hayakuwa tayari. Kama ungali hai leo, kama ungali na pumzi leo, ni sababu Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Yesu angali kwenye kiti cha neema anakungoja, hauyapoteza kitu ndugu yangu. Ndio maana tumshukuru Bwana Yesu kwa neema ya Goligota. Alifanya kazi ya ajabu sana. Yesu alifanya kazi ya ajabu sana Goligota. Mwingine aliyemuona Mungu ni Ayubu. Ayubu 42 mstari wa 5 anasema mpaka mstari wa 6, nilikuwa nikisikia habari zako kwa masikio yangu, lakini leo nimekuona kwa macho, na ninajisikia najichukia sana, na ninatubu ndani ya majivu na mavumbi. Ayubu alikuwa mkamilifu sana, lakini alikuwa hajamuona Bwana, alikuwa anamsikia tu. Ni kama vile wewe na mimi leo, kuna mara unamsikia tu, unamsikia ndugu yangu, onja kila kenye utaomba, chochote uombacho kwa jina lake ile maneno yake ni kweli. Tusiseme haitimiaka, inatimiaka. Ni sababu hatunajipana kipande nusu tu, hatuwezi sikia utamu vrema wa Yesu. Jitoe. Mwingine mtumishi katika Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 15 mpaka 17 ni mtumishi wa Elisha. Aliona maadui wanakuja, wanakimbia, wanakuja kuwashambulia. Akakimbia ndani ya nyumba, akaambia bwana wangu tunakufa, banakia kutushambulia. Elisha akamwambia usiogope, walio ngambo yetu ni wengi zaidi kuliko hao. Elisha akamwomba Mungu, akamwambia Mungu mfungue macho. Mungu akamfungua macho, akaangalia, akaona mafarasi manini bana wazunguka jeshi la mbinguni, akashukuru Mungu. Ukimwomba Bwana Yesu akupe neema, ni neema, haiko ni neema ya kumuona, atakupa. Tukimwomba lolote kwa yeye ni mwaminifu tena wa haki, atakupatia. Petro naye, natafuta kumaliza. Petro naye alimuona Mungu, alimuona Bwana Yesu. Bwana Yesu akamwambia tupa nyavu zako ndani ya bahari utaona. Petro akatupa, akaona samaki za ajabu, wala alilala usiku mzima bila hata kupata kitu. Akamwambia Bwana Yesu, ondoka, sababu mimi ni mwenye dhambi. Ukiona Bwana Yesu kweli utajitambua, utaona haufai, hauko Kitu, ile kiburi kunafanya, ile kujiinua, ile yote ni bure. Utajishusha, utakuwa mtumishi wa wengine.